Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Malango ya Ushindi, na leo tutakuwa na somo ambalo linalosema madhabahu za njia panda. Ni mambo mengi unajiuliza, ni kwa nini mara nyingi ajali nyingi zinatokea njia panda? Ni kwa nini ajali nyingi zinatokea njia panda? Wakati mwingine unajiuliza ni kwa nini njia panda unapopita asubuhi na mapema unakuta mara kuna watu wameoga njia panda. Unajiuliza huyu mtu kuja kuoga njia panda kwa sababu gani? Na unajikuta mara nyingi unapita njia panda unakuta kuna vitu vya kishirikina, vitu vya kichawi. Unakuta amepika chungu pale njia panda, kuna mafiga njia panda, unakuta mwingine amepasua chungu njia panda, unakuta mwingine umepasua chungu njia panda, unakuta mwingine kwenye njia panda ndiko ambako ameweka mashuka yale makaniki, ameacha njia panda pale watu waje wabebe. Wengine unakuta kwenye njia panda ndiko walikoweka katika njia panda pesa zile za mikosi wameweka njia panda. Pendwa unaonisikiliza, nataka nikwambie, nikupe siri ya njia panda. Njia panda ni lango la giza. Njia panda ni madhabahu ya giza katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine kama ulikuwa hujui, wachawi wana siri kubwa sana, hawaruhusiwi kusema siri ya njia panda kwamba ni madhabahu yao, kwa wanaficha siri zile. Lakini mimi ninakwambia njia panda ni sehemu yao ambao wanakusanyika kuabudu wachawi na kupanga mipango yao na mikakati yao katika ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ezekieli sura 21 na mstari ule wa 21. Biblia inasema mfalme wa Babeli akasimama kwenye njia panda yenye vichwa vikuu viwili, akifanya faraki, akifanya uganga, mikononi mwake akiwa ameshika majina ya watu wana wa Israeli wa Yerusalemu, akilaani, akitamka mabaya akiwa njia panda. Pendwa unanisikiliza, mfalme wa Babeli ambaye ndiye Nebukadreza alikuwa anaenda kwenye vita kati yake na Israeli, lakini kabla hajafika kwenye vita ile alianza kwenye madhabahu ya njia panda, akitamka kwenye ile madhabahu ya njia panda kwamba lazima niwapige watu hawa, lazima niwaangushe watu hawa, lazima niwaue watu hawa, akisema akiwa njia panda. Nataka nikupe siri, mfalme huyo wa Babeli aliweza kushinda vita ile, akawachukua Israeli mateka, akawatoboa macho mfalme wa Israeli ambaye ni Hezekia, akamtoboa macho, lakini alianza kuwashughulikia njia panda. Pendwa, nataka nikwambie, kuna watu wanajiuliza mbona sifanikiwi, wamekushughulikia njia panda. Kuna watu wanajiuliza mbona kazi yangu haiendi sawa, wameshughulika njia panda. Kuna watu wanajiuliza mbona watoto wangu hawafanikiwi, wamekushughulikia njia panda. Kuna watu wanauliza biashara yangu mbona haiendi sawa, wamekuroga njia panda. Ni lango.